Ogutu wa ITV.
Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Injinia Emmanuel Kalobelo amewaagiza kurushwa darasa kutoka chekechea hadi darasa la kwanza kwa mwanafunzi Charles Matias Mbena mwenye umri wa miaka 6 katika shule ya Matombo wilaya ya Morogoro, ambaye amebainika kuwa na kipaji maalum kwenye somo la hisabati, akijumlisha na kutoa hesabu za mamoja, mamia hadi maelfu bila kutumia kalamu wala karatasi. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti.
Na tatu ukijumlisha tatu unapata sita. Amepata. Oh!
Imechukua takribani zaidi ya saa 4 kwenye barabara mbovu ya vumbi ya kilomita 85 kutoka mjini Morogoro yenye mito na vijito zaidi ya 7, magari yakikwama na kusukumwa na wakati mwingine watu kulazimika kutembea kwa miguu, kwa uongozi wa mkoa wa Morogoro ukiongozwa na katibu tawala wa mkoa huo Mhandisi Emmanuel Kalobelo kufika kijijini Nyingwa, tarafa ya Matombo, ilipo shule anayosoma mtoto huyo mwenye kipaji.
Sasa siku moja nikawatoa nje chini tuandike namba 3. Charles akaniambia, mwalimu, mimi siwezi kuandika. Siwezi kuandika, unaweza nini? Naweza kuhesabu. Nikamwambia kweli, naweza kuhesabu 1 hadi ngapi? Akaniambia naweza kuhesabu 1 hadi 100. Nikamuuliza ili uwe na 100 unahesabuje? Nahesabu vidole. Nahesabu 10 10 yanakuwa mafungu 10, nimepata 100.
Haraka na kuanza ujenzi wa madarasa mengine zaidi, ili haya yaliyopo mengine yote hayavunje. Na bahati nzuri na mwakilishi wake hapa, afisa elimu. Afisa elimu amewakilisha kwenda kusema ukweli kwamba sasa mpango aliyosema mkurugenzi kwa maneno alikokuwa, kwa sababu alikuwa mbali kidogo hatukuweza kuambatana naye, ni kwamba anakuja kuibadilisha shule hii ndani ya muda mfupi.
Mhandisi Kalobelo licha ya kumpatia mtoto huyo zawadi mbalimbali za vifaa na fedha taslimu, akatoa maagizo kwa halmashauri ya wilaya Morogoro kukamilisha ujenzi wa madarasa na ofisi ya walimu ndani ya wiki moja sambamba na shule zote za mkoa, huku afisa elimu mkoa Mhandisi Mwalimu Joyce Baravuga akazungumzia mikakati zaidi kwa mtoto Charles.
Lakini tunaenda na era ya kisasa, yani dunia ya sasa ni dunia ya maarifa ambayo unayapata popote kwenye kiganja chako. Maarifa unayapata kwenye simu, kwenye kompyuta, kwenye tablet na vinginevyo. Sasa nyingine ni takwimu. ETETA tunapata takwimu kwa haraka, tunaboresha upatikanaji wa takwimu. Naitoa wito hii shule ya Nyingwa muweze kutumia ETETA, TEHAMA ili tupate taarifa kwa haraka.
Mzazi wa Charles mwenye watoto 5 akazungumzia hali halisi ya mtoto wake.
Kama tulipo hapa tuna furaha kubwa, yani kufikiwa kama na hivi wageni na kusikia ambaye mtoto wetu naye yuko juu, kipaji chake kinasikika, yupo kwenye runinga, maana yake anajulikana. Yupo watu wanamuona kwenye WhatsApp, kwa nini usijisikie bwana? Kwamba msaada kama hivyo, kama anavyosema hivyo, watu wanisaidie na mimi angalau anapotaka kwenda akaongeze elimu ili asaidie wenzake baadaye.
Kutoka katika shule hii ya msingi Nyingwa ambako ameibuliwa mtoto mwenye kipaji maalum katika somo la hesabu, Charles Matias Mbena. Ida Mushi, ITV.
Wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatarajiwa kufanya mkutano wa 21 Jumamosi Februari 27 mwaka huu